Nakupa dawa hii. Umeona hiyo? Unaiweka wakati wa kwenda kuoga, unaweka katika maji. Na hii hapa utachanganya na mafuta, unajipaka. Tumia, alafu baada ya siku 2 unarudi.
Asante.
Haya, sawa. Diena, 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 diena. Sendigalaga ndiena hela, ndiena, ndiena.
Tulisikia usalama wetu upo kwako wewe. Kwa sasa ambako kashaanza kuua.
Neema, Aisha, mimi sina cha kuwasaidia. Mtafuteni Mbaku au Tau, anaweza kuwasaidia.
Yule chizi?
Yule sio chizi, anaweza kuwasaidia. Mnaweza kwenda.
Mbaku, najua umeshaua mtu mmoja. Jiandae kuua kijiji kizima.
Siku yule mtu tulikuwa tunamtarajia amekuja. Sasa nakuonya, kaa mbali naye, la sivyo ugonjwa wako utarudi kama mwanzo.
We nani?
Mimi Mbaku.
Mbaku?
Zena, najua unaufahamu ujio wangu, ila nakutuma kwa dadako mtabiri. Mwambie hii vita asiingilie, la sivyo nitaanza na wewe.
Umeshaanza kuua watu tayari?
Hapana, sikuua mimi. Aliyeua ni Mbaku.
Karibu.
Asante, tushakaribia.
Wao ni wewe Ivan? Za siku nyingi.
Nzuri tu. Haya, mwenzetu kulikoni sasa hivi hatukuoni hata mtaani. Umejifungia tu, umejificha huko.
Mnajua kabisa nilikuwa naumwa, ila kwa sasa hivi nina uafadhali, msijali, mtaniona kwa barabarani.
Sawa, lakini mkaa ndani unajua tofauti na mtembea. Unajua kuna vitu vingi sasa hivi vinakupita.
Vitu vingi Vitu gani ambavyo vinavyonipita?
Sasa hivi huko nje kila mmoja anaogopa na anawaza Kibanzi amepotea, atakuwa wapi?
Kibanzi. Kibanzi ninayemjua mimi.
Ndiyo. Kibanzi huyo huyo hajulikani yuko wapi, amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Hajarudi kwao, hapigi simu, familia yake inamtafuta mpaka sasa hivi hajulikani yuko wapi.
Yaani kijiji chetu hichi ndo kimekuwa kibaya hivi. Hata siamini.
Tena na mbaya zaidi sio Kibanzi peke yake. Tayari baadhi ya watu washaanza kupotea.
Msiseme Kibanzi amepotea. Inaweza ikawa ameenda kijiji cha jirani. Kuna ndugu zake, kuna rafiki zake.
Sawa, inawezekana kaenda kwenye kijiji cha jirani, ana marafiki, ana ndugu. Lakini taarifa ina maana yeye, ina maana kwa akili zake zote hajui kama ndugu zake wanahangaika kumtafuta. Mtu mzima si angepiga simu angesema chochote, lakini hajapiga simu, hajafanya chochote. Yaani kimya, anajulikani kabisa, ni hajulikani tu, watu wamejaribu kumtafuta hawamuoni. Kitu hiki kipo serious. Na hao wengine waliopotea hawajulikani pia wameenda wapi. Hii issue ni serious, sio masiara.
Ndio kama umenifungua masikio. Ndio sasa hivi najua kama kuna watu waliopotea, Kibanzi hayupo kwao. Asante tu mwa Ivan.
Sawa. Ila mimi nakushauri kitu kimoja. Usijifungie sana ndani. Toka nje, jaribu kutembea. Utayasikia mengine makubwa tu ambayo wewe bado hujayasikia.
Makubwa? Makubwa gani?
Sina muda wa kukwambia, ila ni mwenyewe sina muda naondoka kwenye hichi kijiji kwa sababu sina amani hata robo.
Haya tena nawe unaenda wapi?
Hivi wewe unavyodhani watu wanapopotea hapa kijijini, watu tutakaa kwa amani? Kwa kutokana na amani kutoka kwenye hichi kijiji, sina hata la kukaa kwenye hichi kijiji. Naamua niondoke zangu tu. Ah, ngoja mimi niondoke nikuache.
Basi tuage na sisi ili tujue.
Maana sisi tunatembea tunaangalia nyuma, kushoto na kulia. Si unajua tena.
Haya, karibu.
Ah, asante.
Asante kufikishia habari.
Mbaku, hupaswi kuwa mwenye huzuni. Wewe ni bora kuliko wote hapa kijijini.
Kwa nini unaniita Mbaku? Na kwa nini unanifatafata kila siku?
Kuhusu jina usijali. Ila kukufuatilia nahitaji urudi kwenye hali yako.
Mbona sijakuelewa hapo? Unamaanisha nini?
Kuhusu jina utajua. Ila kuhusu kukufuatilia nataka urudi kwenye hali yako kuwa binadamu kama zamani. Kwa sasa wewe nusu mtu nusu binadamu. Ili urudi kwenye hali yako kama zamani, sikiliza nitakachokuambia.
Bado unanichanganya hapo juu. Umeniweka njia panda.
Utanielewa. Vipi kuhusu siku?
Siku sijui hata alipo. Je, vipi? Wewe unajua alipo?
Nitakupeleka ila kwa makubaliano.
Makubaliano?
Ndiyo makubaliano.
Makubaliano yapi?
Nahitaji damu nyingi ili kulipa deni lako uishi kama binadamu.
Lakini mimi sina mnyama yote wa kukupa wewe kutoa sadaka.
Sihitaji damu ya mnyama, nahitaji damu ya binadamu.
Sawa, lakini mimi sijawahi kuua na siwezi mimi kuua.
Hautaua wewe, nitaua mimi. Shika, usiogope. Utatumia iko kuua, utatumia kumkaba mwanakijiji yoyote utakayemwona kwenye hiki kijiji.
Sasa tawezaje kuua na hiyo? Sio utaniona mimi?
Hapana, wataniona mimi, wewe uonekane.
Sawa, haina shida.
Kumbuka, mama yako ameshatangulia, utafuata wewe ukishindwa. Kazi njema.